Weka kila kitu, si ndio eh? Tumeshaweka kila kitu. Tukasema kwamba maji tunaweka kidogo tu. Si unaona maji yetu tumeweka kidogo lakini bado yapo eh? Ehe, kwa hiyo tunachokifanya nadhani zimeshaiva ndizi zetu. Si ndio eh? Zimeshaiva ndio. Tunataka tuzipete. Tunataka tuzipete. Nyama ile nyama yetu inarudi chini. Tukishazipeta na zinachemka tena kidogo. Ndio tunaweka tui la nazi. Na maji hakikisha yanajaa saizi ya lile kopo lo hajajaa. Tafuta mienzi ya kujazia. Hajajaa. Ndio mchele tumejaza. Lakini hakikisha kikombe chako kinaendana sana mchele ulioweka. How is the food? It's good, yeah? Is it delicious? Yeah. Is the food delicious? Yeah. Good. Who is going to be the winner? Me. Who is going to be the winner? Me. Okay, the winner is going to get a gift. Leo kwa upande wa daycare tunafunga shule na tunafunga shule kwa wiki moja kwa sababu daycare mara nyingi hatufungi, ila watoto watapumzika tu kwa wiki moja, then baadaye tutaendelea na program kama kawaida. Leo tulikuwa na programu ya wadada wa kazi. Programu hii tumeianzisha mahususi kwa ajili ya malezi, kwa sababu tunaenda kufunga shule, tulikuwa tunapatia elimu wadada wa kazi jinsi ya kulea watoto kule wapo majumbani. Lakini mbali na kuwalea watoto, tumejifunza vitu vya ambavyo ni pamoja na mapishi, kwa sababu tulianza kupika asubuhi kama ulipokuja ulikuta watoto wanakula. Chakula kile tulikiandaa pamoja na wadada. Tulijifunza jinsi ya kupika ndizi, tulijifunza jinsi ya kupika wali, jinsi ya kupika maharage, vyote tukipika kwa kutumia nazi. Lakini pia tumejifunza mapishi ya keki. Na kwa sababu tulianza kwa kuchelewa, lakini tulitamani tuendelee na tuwe na muda mrefu zaidi. Na hata wadada wenyewe waliomba kwamba muda mwingine tukiandaa hii program ikiwezekana isiwe ya siku moja, kwa sababu wanataka kujifunza vitu vingi zaidi, hasa hasa upande wa bites. Lakini zaidi ni kuhusu malezi. Tuliwaeleza wadada kwamba watoto wanapokuja shuleni wanaondoka na maneno mengi ya kijifunzaji, lakini wanapokuwa wao majumbani, hasa kipindi hiki cha likizo, wao ndio watakuwa muda mwingi wako na watoto. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwapatia maneno ambayo ni ya kujifunza na sio maneno ambayo ni ya kuwafanya waweze kuathirika kisaikolojia na hata kiakili. Wakauliza maswali pale, waliuliza maswali kwamba mtoto anaathirikaje kisaikolojia. Tukaambia kwa mfano ukimuita mtoto majina ambayo hapendi kumuita jina ambalo halipendi, anaathirika kisaikolojia. Kwa maana hiyo ukimuita mtoto jina sio la kwake na kama hajalizoea, hawezi kukuambia wewe dada, kwa sababu wewe ndio uliomuita hilo jina. Kwa hiyo lazima ataathirika kisaikolojia. Kwa hiyo angalau amejifunza hilo, na tumewafundisha pia kuwafundisha watoto manners, tabia nzuri, kwamba wanapokula, wanapomaliza kula wajue kusema asante, anapomuumiza mwenzake ajue kusema samahani, ajue kusema samahani na kusema pole. Lakini tumefurahi kwamba baadhi wametoa ushuhuda kwamba watoto wao wanavifanya hivyo vitu majumbani, kama vile samahani, kusema asante na kusema pole, na pia hata kuomba wakati wa kula. Kwa hiyo programu hii nadhani ni nzuri, na tumeona ni daycare ndio tuko muda mwingi sana tunakaa na watoto kuliko wanapokaa majumbani. Kwa sababu mtoto anaitwa asubuhi saa 2, anakuja kuchukuliwa saa 11 kama saizi kama unavyoona, lakini bado hajaja kuchukuliwa. Unadhani hapo ni zaidi ya saa 10 saizi. Kwa hiyo unaona jinsi gani muda mwingi watoto wanatumia kwenye hizi daycare. Furaha yangu ni kuambia wazazi kwamba daycare ni sehemu sahihi ya kuwaleta watoto, kwa sababu watoto wanajifunza vitu ambavyo ni vingi kwa ujumla. Tuanzishe hii program ya kuwajengea uwezo wa dada wa kazi ili wajue kwamba Watoto wapo wanapokuwa majumbani walelewe vile vile ambavyo wanapolelewa mashule, wanapolelewa kwenye vituo vya daycare. Wazazi wengi wanakuwa wako makazini na watoto wanakuwa muda mwingi kwenye upande wanakuwa huku wanakuwa daycare na pamoja na wadoda wa kazi.
Mimi nimejifunza jinsi ya kulea watoto. Mtoto kama hataki kula unambembeleza ama unanunua kitu, unambembeleza, unamwambia ukimaliza hiki chakula nitakupa hiki kitu fulani. Anakula.
Kitu gani?
Hata pipi au biskuti unaiweka hapo, unamwambia ukimaliza chakula hiki utakula hii biskuti. Akimaliza ukampa.
Na kama hakipendi,
Unaweza kutafuta chungwa au banana au nini pale ukamwekea akachagua anachopenda.
Kwa mimi nilichojifunza kuhusu malezi ya watoto, so yani kama mtoto anaongea, yani kama mtoto hapendi chakula, unakuwa unambembeleza ili ale, na kama hataki unamtafutia vitu anavyopenda yeye anakula. Alafu kingine, yani kama mtoto anakuwa anakutamkia maneno mabaya, wewe tu unamfundisha kwa yani kwa uzuri, sio kwa ubaya, unakuwa unaanza kumfokea nini. Unakuta watoto wengine wanakuwa hawajisikii vizuri ukiwa unamfokea.
ni vitu gani vinavyomfanya mtoto ajisikie alie, yani ajisikie vibaya?
Unaweza
Mbali na kipigo. Jamani, kisaikolojia ni
unaweza usimpige au ukamtamkia maneno mabaya, kwa mfano mpumbavu, mbwa, mtoto hawezi kujisikia vizuri.
kiakili, kuathirika kiakili. Kama yapi? Hapo sawa.
Leo tumejifunza jinsi ya kupika ndizi yenye nini, utumbo, ndizi ya utumbo, ambayo ndizi hiyo inapikwa. Ukishamenya ndizi zako unaweka jikoni, unaweka kwenye sufuria. Ukishaweka kwenye sufuria vile viungo vyako kama labda una kitunguu, una karoti, una hoho, unaweka juu. Alafu tena ukishamaliza kuviweka hivyo, wakati huo sufuria yako ipo jikoni, unachukua ile nini utumbo wako unamimina, then unatia yani maji sio mengi, maji ya wastani, lakini yani ndizi zisielee, maji yawe